Huenda umeshawahi kusikia linzi mbalimbali, lakini tunakusogezea au nakusogezea ulinzi huu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sikiliza hii kama una hofu. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Huu ni ulinzi ambao Mwenyezi Mungu ametuhakikishia katika maisha yetu. Angalia, Mungu ndiye kila kitu. Mungu anatupenda.
Tegemee Mungu katika shida zako,
Mungu anatusogezea ulinzi wa aina yoyote. Hebu chukulia mfano, anasema hivi, akeshaye afanya kazi bure, maana Bwana asipoulinda mji, wewe wafanya kazi bure.
naye atakuona na kukutegemeza.
Hebu katika fungu hili jaribu kusogea na umsikilize Mwenyezi Mungu kwa sauti yake ili aweze kukusaidia. Usitegemee ulinzi mwingine wote, maana kila ulinzi wapita Mwenyezi Mungu. Karibu na utafakari fungu hilo. Lakini kuna ile kupewa mamlaka. Wengi huwa wanaoga makazini, sehemu za biashara, wakijua kuna mamlaka zingine ambazo zinaweza kufanya kazi. Lakini sikiliza hapa, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kushinda nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu chochote kitakachoweza kutudhuru. Unaogopa nini? Wengi wanaogopa kufanya biashara, wengi wanaogopa makazini, wengi wanaogopa sehemu tofauti tofauti kuanzisha mambo kwa sababu wanaogopa ukuu wa dunia huu. Lakini sikiliza hilo fungu lililosema, nimekupa mamlaka. Tumepewa mamlaka ya kuanzisha chochote, ya kufanya chochote. Kwa hivyo tusiogope, Mwenyezi Mungu yu upande wetu. Anza leo sasa, una nguvu na unaweza kufanya chochote, na katika mamlaka za dunia na ukaziseta. Acha kuogopa, songa mbele, mtegemee Mungu. Sikiliza, inawezekana umekosa baraka, ukaona kwamba mimi siwezi chochote na siwezi kusonga mbele. Leo unaweza, hebu inuka, sikiliza. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika gara zako na mambo yako utakayo na mambo yote utakayoyatia mkononi mwako.
Tegemee Mungu katika shida zako, naye atakuona
Chochote utakachokifanya, chochote utakachokishikilia, Mungu anasema ataamuru baraka ije kwako.
na kukutegemeza.
Tunachotakiwa kujua kwamba katika ahadi hizi kuna kitu tunatakiwa tufanye ndipo hizi baraka ziweze kutujia. Tusisahau kuwa watoaji, tusisahau kutoa kwa Mwenyezi Mungu, tusisahau kutoa kwa wanaotuzunguka ili hizi baraka ziweze kutujia. Katika haya yote, unaogopa nini? Amka, simama, songa mbele.